Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Morogoro tunawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ambayo yametendeka usiku wa kuamkia leo, ambapo wanawake wawili watu wazima wameuawa kikatili. Ni kwamba leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 11 za alfajiri katika maeneo ya Mafisa kwa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa Morogoro, wanawake wawili ambao ni Bernadeta Kibwana, umri wake miaka 60, kazi yake mkulima na mkazi wa Kisaki katika halmashauri ya Morogoro vijijini. Huyu mama alikutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika uso wake. Wa pili ni Zabibu Maulid, miaka 59, naye kazi yake ni mkulima, mkazi wa Mafisa pia. Mama huyo pia alikutwa akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu butu kisogoni. Mauaji yote ya wakina mama hao ni ya kikatili. Sasa baada ya taarifa hizo kutoka kwa wananchi, askari wetu wa polisi mkoa wa Morogoro pamoja na askari wa idara ya upelelezi mara moja walifika katika eneo hilo la Mafisa kwa Mambi kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa kushirikiana na wananchi. Mara baada ya kufika katika eneo la tukio na kuanza kufanya msako mkali kwa kuwashirikisha wananchi, tulifanikiwa kukamata jumla ya watu watatu ambao wanashukiwa kufanya matukio ya mauaji hayo ya kikatili. Wa kwanza aliyekamatwa ni Rajabu Hamisi ambaye umri wake na miaka 26, ni mfanyabiashara huyu ya rejareja, ana kiduka katika manispaa Morogoro, mkazi wa Msamvu Ndege Wengi, lakini pia asili yake ametokea Dumila. Wa pili ambaye tulifanikiwa kumkamata ni Athmani Ramadhani ambaye umri wake ni miaka 21, mkazi wa Msamvu Ndege Wengi katika manispaa ya Morogoro, lakini pia asili yake, makazi yao ya asili ni Dumila katika wilaya ya Kilosa. Huyu Athmani Ramadhani ni ndugu yake na huyu mshtakiwa wa kwanza Bwana Rajab. Watatu ambaye tulimkamata ni Daniel William, ana umri wa miaka 49. Yeye kazi yake ni mganga wa kienyeji, mkazi wa Mtawala katika manispaa ya Morogoro. Sasa ni kwamba tukio hilo limetokea kama nilivyosema alfajiri ya tarehe ya leo tarehe 15. Mazingira ya tukio hilo ni kwamba baada ya kufanya uchunguzi wetu wa kina na kuwahoji mashahidi mbalimbali, ilibainika kwamba huyu ndugu Rajab Hamisi ambaye ndio mshtakiwa wa kwanza ambaye tunamhoji katika kituo chetu, yeye aliamka usiku wa kuamkia leo akiwa ameongozana na ndugu yake ambaye anaitwa Athmani Ramadhani, akamwambia twende, kuna watu wananikorofisha. Alivyoondoka naye akafika sehemu moja akavua nguo zote, akabaki na nguo moja tu ya ndani ambayo ni boxer. Akapita kwenye mto akaenda kutokea kwenye ile eneo la Mafisa kwa Mambi. Baada ya kufika pale alikwenda moja kwa moja kwenye nyumba ya Bernadeta Kibwana ambaye kwa sasa ni marehemu, na akasukuma mlango akachukua shoka ambalo alikuta humu ndani na kumkata nalo huyo mama watu katika eneo lake la usoni. Wakati anafanya tukio hilo, huyo mama alipiga kelele ambazo zilisikika katika nyumba ya pili, nyumba jirani na hiyo ambapo anaishi mama mwingine ambaye anaitwa Zabibu Maulid ambaye naye pia ni marehemu. Sasa Zabibu Maulid baada ya kusikia hiyo purukushani, naye alitoka kwa lengo la kukimbia. Wakati anakimbia, Huyu muuaji, kwa sababu alishamaliza kutekeleza tukio lake la kikatili, akamkimbiza na kumkuta ameingia kwenye nyumba nyingine ya jirani katika lengo la kujihifadhi na tukio hilo asifanyiwe jambo baya. Ndipo muuaji huyu sasa aliingia kwenye nyumba ambayo mlango ulikuwa uko wazi na kuwakuta watoto, akachukua mche wa kutwangia akampiga nao tena huyu mama Zabibu katika eneo la kisogoni. Wakina mama wote hao wamepoteza maisha.